Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imethibitisha kukamilika kwa maandalizi ya ufungaji wa rada katika viwanja vinne vya ndege ikiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo mitambo na eneo itakapofungwa imeshakamilika maandalizi yake. Mkurugenzi mkuu wa TCAA Hamza Johari amewaambia wanahabari kuwa mitambo hiyo imewasili baada ya kampuni ya Ufaransa iliyokuwa inatengeneza kukamilisha kazi hiyo. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Nyuma yangu ni zoezi la ufunguaji wa rada unaendelea katika viwanja vya ndege vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo jiwe la msingi liliwekwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Aprili 2 mwaka huu 2018, na aliweka bayana kwamba rada hizi zitafungwa katika viwanja vinne vya ndege ikiwa ni pamoja na kiwanja hichi cha Dar es Salaam, Songwe, Kia pamoja na Mwanza. Na kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania Hamza Johari, ameweka bayana kwamba kufungwa kwa rada hizi zitasaidia kwa namna moja ama nyingine kuongeza mapato ya nchi.
Kabla hata rada hazijaanza kufanya kazi, mapato yetu tunatarajia yatakuwa ni bilioni 74. Hayo ni makisio, bilioni 74 kwa mwaka wa fedha 2018 2019. Sasa tutakapofunga rada zote kukamilika, ambayo itakuwa inaendana sambamba na mradi mwingine wa billing ambao tunaufanya, mapato yetu yanatarajia kufika bilioni 100.
Johari ameeleza umuhimu wa mfumo wa kutumia rada na utakavyosaidia kupokea ndege nyingi kwa wakati mmoja.
Ndege ambazo zinaruka katika anga zetu ni nyingi, hasa zile ambazo zinakatiza na kwenda maeneo mengine. Usipokuwa na mifumo, inaweza kutokea hali kwamba ndege ikakukatiza na usijue. Kwa hiyo katika mifumo hii tulionayo tunazitofautisha ndege moja na ndege nyingine kwa nautical mile 80, yani ilipo ndege hii na ilipo ile ndege nyingine. Lakini kwenye mifumo hii sasa ya rada hizi mpya za kisasa ambazo tutafunga, tutakuwa tunatofautisha ndege moja na nyingine kwa nautical mile 10 tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mfumo ule wa zamani wa nautical mile 80, sasa hivi utazipanga ndege 8.
Msimamizi mkuu wa mradi huo ni Steven Mwakasasa, anaeleza hatua ambayo amefikia hadi sasa na namna ambavyo mitambo hiyo inafungwa.
Wataalamu wa kufunga rada walikuja kukagua site, walitoka South Africa wakakagua site, wakasema iko tayari na watakuja rasmi sasa tarehe 3. Kwa kuanzia tarehe 3 mwezi wa 12 wakati wote tutaanza sasa shughuli za kupandisha rada.
Mradi huu wa ufungaji wa rada katika viwanja vinne vya ndege unatarajiwa kukamilika Oktoba 2019 na utagharimu jumla ya shilingi bilioni 67.3, na zote hizi kwa asilimia 100 zinatolewa na serikali ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.